Na moja kwa moja basi niruhusu tuingie katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kabla tupate wimbo wa siku. Na katika pita pita za kwangu nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Nienda kule eneo la Kiribwet kule Transmara, ambapo basi yasemekana kwamba kuna kapo moja, jamaa mmoja na mke wake walipatana, na huyu jamaa akawa hana kazi vizuri na wameoana. Kwa hivyo akafika mahali ndugu wale wa familia, ndugu bro za huyu mume wake na dada wakasema pana, kwa sababu jamaa ameenda jiji kutafuta job na hajapata. Kwa hivyo wakaamua kuchanga pesa kama familia ili wampatie their in-law, mke wa huyu ndugu, ndiye aanzishe biashara, ndiye aanze kujikimu kimaisha. Walipochanga pesa, na yule ndugu akiwa mjini akasikia, akapata hiyo ripoti kabla wamalize mambo ya mchango, ili wapatie huyu dada, mke wake aanzishe biashara. Akakuja nyumbani akasema, hiyo pesa mmechanga, nimesikia, nataka nipewe ama kiumane. Sasa yeye ametoka kule jiji, badala afanye kazi aletee mke pesa, sasa anakuja kuvuruga nyumbani. Sasa mtu kama huyu mtamsaidiaje? Anyway, acha niachane na hayo. Nikavuka milima na mabonde, nikatoka kule basi eneo la Kiribwet, nikavuka mpaka eneo la Kipsis, Mount Elgon. Kule Mount Elgon kuna jamaa mmoja alijulikana na majirani na wajamaa kwamba yeye si mwaminifu kwa ndoa yake. Yeye anakuwa si mtu mzuri, lakini anafika mahali akasema, raundi kimeumana. Eti kwa nini? Anasema mke wake amemroga ndio asiwe na mpango wa kando. Sasa ama ndio amemroga ndio awe na mpango wa kando, sijui. Unajua wakati mwingine mambo ya ndoa, please suluhisheni kwa ndoa, suluhisheni wawili, wacha kupelekea watu, maana wengine wao watakucheka tu. Alafu nikavuka kutoka kule nikaamua acha niende kule Nyeri kidogo, kule Nyeri ambapo kusemekana kwamba kuna jamaa mmoja hapa wa eneo hili anakadiria hasara baada ya noti zake za shilingi 10 alizokuwa ameficha kwa muda wa mwaka mmoja kitandani, mvunguni mwa kitanda, hizo noti kufanya nini? Kuliwa na mchwa. Yaani unajua ni la ajabu tu. Jamaa aliamua kuna zile noti za 10 bob, zile ambazo unaziweka vizuri. Kwa hivyo akasema hii itakuwa ni historia. Kwa hivyo akachukua akaweka chini ya kitanda. Kumbe kule chini ya kitanda ameweka mchwa, wakatembelea, wakakula. Kwa hivyo jamaa anapiga kelele. Sasa ni kama wale ambao wameweka noti 1000 ile ya zamani. Unataka kuiangalia baadaye. Kwa hivyo sasa unapiga nduru ya nini? 10 bob. Ai, asi, ni wapi? Oh, ni Nyeri. Nimeacha. Nimalizie eneo la Kawangware hapa jijini Nairobi. Kawangware hapa jijini Nairobi ambapo inasemekana kwamba kuna makanga mmoja matatu mtaani hapa alikabwa koo. Ilibidi asaidiwe na wasamaria wema. Kisa na maana, huyu ni makanga ambaye aliona kuna customer mwenye, unajua kuna maeneo ambako basi unapata kuna magari fulani ambazo zile zinajulikana kwa hiyo route. Kwa hivyo kuna customer ambaye alikuwa anakuja pale kila wakati, na akija pale akawa ni dada fulani, na huyu makanga akaona huyu na dada mzuri, na kuna venye anaweza akawa mke wangu. So kwa akili tu, na hakusema. Kwa hivyo akaamua huyu dada akikuja kwa matatu hiyo, anaambia huyu dada kila wakati nimekulipia fare. Hata akiwa wewe unapanda matatu na ni free, hajakwambia chochote, anakwambia tu hii matatu ni free. Kwa hivyo si utakufurahia kubebwa. Kwa hiyo dada akafurahia, akawa anapanda hiyo matatu, na huyu makanga hamlipishi, anamwambia nishakulipia, nishakulipia. Kumbe dada hakujua anania. Yeye sijui kama hakujua ama alijua. Wewe unafikiriaje? Alijua ama kila wakati unapanda matatu alafu makanga anakuambia nimekushughulikia, nimekulipia, nimekulipia. Je, utafurahia ama utajamu? Kwa hivyo wakati mmoja huyu dada akakuja, kumbe ana mume wake. Akakuja na jamaa akaingia. Makanga yeye hajui, akasema kama kawaida, nimekulipia dada, nimekulipia. Wewe usijali. Kile alikiona ni akajua kumbe huyu jamaa kando yake ni mume wake. Alichapwa makofi akaona stars. Unalipiaje mke wangu wewe? Wewe unania gani na mke wangu? Ati unasema kama kawaida, kwani mnakutananga wapi? Kapata ni jamaa kumbe amejenga ako na misuli hivi, alichapa huyo conductor mpaka akaona stars. Alijaribu kuita dere, dere ako mbali, hakumsaidia. Anyway, tafadhali vya ubwete, hakuna vitu vya bure bure bana. Usipende vitu vya bure. Hai. Sasa unajua kule nyumbani walipotoka hapo kule nyumbani ilikuwa kwaje? Anamuuliza yeye, huyo mtu mnajuanaje? Hai. Huyo mama alikosea kukubali alipiwe. Na mzee alikosea kuchapa mwanaume. Na yule conductor alikuwa na makosa kulipia mwanadada. Tafakari. Semezana nami hapo kwenye YouTube, mnaweka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Make sure umesubscribe, tafuta tu Victor Mandala kwenye YouTube, subscribe pale, itakuwa vyema zaidi. Unapoenda kwenye video yoyote tu Victor Mandala, pita pita za kwangu, alafu ufungue video moja, chini yake kuna neno subscribe, click your subscribe, na bila shaka kisha click your subscribe, utaulizwa maybe sign in na Gmail account yako, then click notification bell ukuwe notified kila wakati tunapo upload pale, au sio? Na kwa wale ambao wanatizama hapo kwenye YouTube,
Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Kuna wale ambao wanatazama hapa kwenye YouTube, make sure umesubscribe pale chini tu hapa kuna neno subscribe, click, alafu click notification bell, itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema.